Wizara ya mambo ya nje ya China imetoa onyo kali kwa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi ambaye yuko katika ziara rasmi katika taifa la Taiwan. Taarifa ya wizara hiyo kutoka katika taifa la China iliyochapishwa katika gazeti la Financial Times imesema kwamba Beijing yatoa onyo kali zaidi kwa Washington. China imesema iwapo Marekani haitazingatia onyo hilo itachukua hatua kali, japo haijafafanua zaidi kuwa hatua hizo zitakuwa ni za kijeshi ama ni za namna gani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, amesema kuwa Marekani inataka kufafanua msimamo wake kuhusu Taiwan. Ikulu ya Marekani, yani White House, imekataa kujibu maoni ya China. Serikali ya Taiwan imesema kwamba mustakabali wa kisiwa hicho utaamuliwa na watu milioni 23 wanaoishi katika kisiwa hicho. Inafahamika kuwa kumekuwa na mvutano ama mzozo wa muda mrefu tu kati ya China pamoja na Marekani, na wengi wakiamini kuwa ni mvutano ambao unasababishwa na masuala ya kiuchumi, kwa kuwa Marekani ikionekana kuwa ni taifa lenye nguvu zaidi kiuchumi, lakini China nao wakiwa tayari wamekwisha kusogea kwa karibu mno mno mno, na wakionyesha kila dalili kwamba huenda wao wakaja pengine kuchukua nafasi hiyo ya Marekani. Sasa wote tayari ni mataifa yenye nguvu kubwa kiuchumi duniani. Kwa hivyo wababe wawili wanapambana.